So toka jana leo napata DM, napigiwa simu, messages, watu wananiambia, "Mange, achana na Watanzania, si umeona jana hawajaenda kuandamana kwa Gwajima, achana nao, hebu turudi zetu sisi kwenye umbea tutengeneze hela bwana, achana na Watanzania." I think mimi watu hawanijui. Mimi nikisha make commitment, nimesha make hii commitment. Nisha make commitment ya kwamba nitawasaidia Watanzania wa focus kwenye nchi yao, wa focus kwenye uchaguzi kipindi hiki. Na sitaki kuwa distract na vitu na mambo ya umbea and all that. And yes, naweza kuwa discourage kiasi labda nikawa na siposti sana au nikawa siongei sana, but one thing I'm not going to do kipindi hiki, yani siendi kuwasaidia CCM kuwa distract wa Tanzania kufuatilia umbea na sio kufuatilia nchi yao, because kitu ambacho nimekiona huu mwezi mzima ambao nimeacha kabisa kufanya umbea, kitu ambacho nimekiona mimi mwenyewe ni kwamba yani nimerealize kwamba mimi na play part kubwa sana kwenye kuwapumbaza Watanzania kufuatilia umbea. Yani na play part kubwa sana because nimerealize toka mimi nimeacha, it's almost like industry ya umbea Tanzania inakufa, yani inakufa kabisa. Yani it's like wasanii wapo, but yani kwa vile mimi nimeacha kuwaongelea, kuwaandika, it's almost like hawapo, although wapo. So yani hii mwezi uliopita nimerealize mimi na play part kubwa sana kwenye kuwasaidia CCM kuwafanya asilimia kubwa ya Watanzania wafuatilie upuuzi na sio kufuatilia nchi yao. So it's a bad thing, but also I don't know what to do because hiyo industry ya umbea inalisha familia nyingi sana Tanzania, including ya kwangu huku Marekani. So yani I don't know, but anyway, cha msingi ni kwamba kipindi hiki cha uchaguzi I will not distract Watanzania. Yani naweza labda hivyo nikawa discouraged, nika posti posti hapa na pale, nisiposti sana, lakini kuwatoa kwenye reli, kuwarudishani kwenye upuuzi kipindi hiki cha uchaguzi I will not do. Sana sana Samia Idi Amin Mama, Rais wa Tanzania. Hiki ni kipindi cha uchaguzi mkuu. Umekifungia chama kikuu cha upinzani kufanya shughuli zozote za siasa. Hawawezi kufanya kampeni, hawawezi kufanya nini kipindi cha uchaguzi mkuu. In the meantime, wewe unafanya kampeni kama kawaida. In the meantime, chama chako kinafanya kampeni. Then baadaye kweli mtasimama, wewe Samia utasimama na kusema mimi ndio mwanamke wa kwanza kupigiwa kura Tanzania kuwa rais. Kweli kura kakupigia nani kwenye mazingira haya? Kweli CCM baadaye mtasema tumechaguliwa sisi na wabunge wetu kwenye mazingira haya? Chama kikuu cha upinzani mmekifungia kipindi cha uchaguzi. Acha hiyo. Yani tuache hizo reforms tunazozidai, tuache hiyo katiba mpya tunayoidai. Mmemfunga, mmemtia ndani, mmemweka death row mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani. Yani it's like sasa hivi hamna tena aibu, hamna tena utu, hamna, yani kwamba sasa hivi hamjali tena. Sasa hivi kama ni mechi, sasa hivi si mmeamua kuubeba kabisa mpira na kukimbia nao. Watanzania, hii kampeni yetu tunayodai haki Tanzania, sasa hivi tuipeleke pia kwenye mashirika ya nje, tuipeleke kwenye mashirika yanayotoa donations Tanzania, haya mashirika yanayotoa mikopo Tanzania. Lazima Tukawape pressure waache kutoa mikopo Tanzania, waache kutoa donations Tanzania, mpaka Tanzania ipate katiba mpya, mpaka ipate reforms, mpaka tupate demokrasia ya kweli. La sivyo haya mashirika pia ni kama yanashirikiana na CCM kuwanyima Watanzania demokrasia, kuwanyima Watanzania haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, kuwanyima Watanzania haki ya kuweka chama wanachokitaka. Hizi nchi za nje kama zina demokrasia ya kweli, why zinaendelea kutoa pesa kwenye serikali ya unyanyasaji wa kidemokrasia? Tupeleke kampeni zetu kule pia, waache kutoa mikopo, waache kutoa hela, kila kitu.
Kama ulivyoweza kumsikiliza mbea wa taifa Mange Kimambi, na ahadi aliyoweza kuiweka ni kwamba kwa hiki kipindi ambacho tunakaribia kuingia kwenye kipindi cha kampeni za vyama tofauti tofauti, lakini pia na uchaguzi ndani ya mwaka 2025, yani kwa Tanzania kuweza kuingia kwenye uchaguzi wa free and fair election. Sasa katika swala ambalo yeye Mange Kimambi ameweka bayana kwamba hatoruhusu kuposti masuala yoyote ya umbea. Kwa hiyo ameweza kujikita hivi sasa kuweza kuzungumzia serikali, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba yeye haifaidishi chama cha CCM, kwa sababu anaamini kwamba akiendelea kuposti masuala ya umbea basi watu watakuwa wakifuatilia mambo yake ya umbea na kuto kufuatilia masuala ya nchi yanayoendelea kwenye kipindi cha uchaguzi. Hivyo kama uliweza kumsikia dada yetu Mange Kimambi aliweza kuzungumza ni kwamba ataendelea kuposti masuala ya kisiasa na ataendelea kuhakikisha kabisa kwamba anapambania na kuwashtua wananchi waendelee kufocus na nchi yao ili mradi watambue ni kitu gani kinachoweza kuendelea. Na amezungumza mengi sana kama ulivyoweza kumsikia, na tunaendelea kufuatilia yale ambayo amekuwa akiyazungumza kwa upande tofauti tofauti. Na katika swala ambalo pia yeye ameweza kuwa discourage, yani kitu ambacho kimeweza kumkatisha tamani, kwamba yeye amekuwa akihamasisha swala zima la maandamano na amekuwa akitolea mfano kwamba Wakenya wamekuwa ni tofauti na Watanzania, lakini cha ajabu ameshangaa kuweza kuona kwamba kumekuwa na utofauti na kumekuwa kidogo na ukimya unaoendelea kuhusiana na swala zima la kuto kufanya maandamano kwa Watanzania pindi ambapo yeye Mange Kimambi amekuwa akihamasisha. Japokuwa watu wamekuwa wakiona kwamba Mange Kimambi anahamasisha maandamano, lakini yeye hayuko Tanzania. Kama ni kweli anania, basi mwache aje Tanzania alafu ahamasishe, alafu aone kwamba Tanzania watareact vipi. Hayo ndio amekuwa akiendelea kujiri katika mitandao ya kijamii.